Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Safi sana. Hongera kwa mazoezi.
Thank you.
Yeah, naona mmefanya kazi kubwa nzuri sana. Niambie kitu gani idea ya kufanya jogging nani aliileta na kwa nini kwetu sisi watu wa madhabahu ya moto?
Well, nafikiri tulileta wote, si ndio? Tulidiscuss wote kwenye vikao vyetu vya kina mama. Sisi ni wakina mama au wanawake kutoka madhabahu ya Moto New Day Church International. Ni kina mama ambao tunajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo kwamba mazoezi ya mwili yana faida sana.
Okay.
Kwa hiyo tumeamua leo kukutana kufanya mazoezi ya mwili na tumekuwa na instructor wetu, imekuwa very productive.
Okay. Yes.
Ametuumiza lakini ametusaidia. Ametuumiza lakini ametusaidia. It's worth it. And right now we feel good, right? Yeah. Yeah, tunasikia vizuri, miili yetu tume relax, miili imeachia. Tulikuwa tumekaza kaza, unajua? Kwa sababu maombi sana hapo sana mazoezi.
Maombi sana. Sawa sawa. Hii ni kwa mara ya kwanza tunaona mnafanya mazoezi. Labda hii ni kitu endelevu au kwa mwaka tu mara moja alafu tumemaliza?
Ni kitu endelevu, eh? Yeah. Ni kitu endelevu na tunamwamini Mungu kwamba atatupa nafasi ya kuwa tunakutana. Gym instructor ametushauri angalau mara 3 kwa wiki. Sasa najua tuna shughuli nyingi za kufanya, tunaweza tusikutane mara 3 kwa wiki, lakini at least mara moja kila mwezi, mara moja au mbili kila mwezi sio mbaya.
Wow. Sio mbaya.
Na kwa sababu tu ni masaa machache na ni siku ya weekend kama leo, ukitoka unaenda unafanya mambo yako mengine, inakusaidia.
Kwa muda huu mchache kitu gani umeki experience wakati tunafanya mazoezi hapa?
Kwanza mazoezi yametufanya tumekuwa marafiki. Yaani tumekuwa marafiki na ile tension tunayokuwa nayo kanisani, unajua ukimwona mtumishi wa Mungu yuko pale, mama mchungaji yuko pale, lakini tunapokutana kwenye vitu kama hivi vinatusogeza karibu, vinatufanya tunakuwa marafiki. Lakini pia tumepata nafasi ya kufanya mazoezi ya kuchangamsha miili yetu. Kama mimi binafsi kwa kweli sijafanya zoezi muda mrefu. Mazoezi yangu yale ya kuhubiri na nini na nini, haya mengine sijafanya, lakini nasikia mwili wangu kidogo umeachia, nasikia kama niko under 18 hivi fulani.
Wow, oyo.
Kwa nasikia vizuri.
Safi sana. Kuna slogan yoyote ambayo mpo nayo au ili tuweze kufahamu tunaposikia mambo ya jogging kwa wana wa madhabahu ya moto, labda kuna slogan yoyote ipo hapa?
Slogan yetu ni mazoezi ya mwili kwa ustawi wa afya ya mwili wako na afya ya akili yako na afya ya roho yako.
Tuisikie hiyo jamani.
Mazoezi ya mwili, mazoezi ya mwili kwa ustawi wa afya ya akili yako na roho yako.
Ehe. Ndio.
Amen.
Mama, tukibaki hapa hapa. Safi sana.
Yeah.
Tukibaki hapa hapa katika swala zima la mwezi huu hapa wa sita, najua tunaelekea ukingoni na kuna tukio kubwa sana ambalo linaenda kufanyika makao makuu ya nchi ya Tanzania. Nazungumzia Idodomia. Hebu tuambie kwanza ikoje hiyo?
By the way, mazoezi yetu leo yalikuwa ni ya kujiandaa na kujiweka fit kwa ajili ya kukesha.
Okay.
Tarehe 28 mwezi huu, Ijumaa ya wiki ijayo, madhabahu ya moto tutakuwa pale katikati ya mji wa Dodoma, makao makuu ya nchi, tukiwa na mkesha mkubwa kabisa wa kuvuka nusu ya kwanza ya mwaka na kuingia nusu ya pili ya mwaka. Lakini mkesha huo utatanguliwa na wiki nzima ya maombi ya kufunga kwa masaa 12, tukifunga malango yote ya mabaya yaliyotokea kwenye nusu ya kwanza ya mwaka na tukifungua malango ya baraka ya nusu ya pili ya mwaka. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo tutakuwa na mfungo wa masaa 12 na tutakuwa tunakutana live online tukiomba kila siku saa 3 usiku. Alafu kilele cha mfungo wetu itakuwa tarehe 28 Ijumaa ya wiki ijayo, na wote tutakuwa pale Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete tukihitimisha na kufunga nusu ya kwanza ya mwaka kwa kishindo kabisa na kuingia nusu ya pili kwa ushindi.
Asante sana. Kwa kumalizia, una kitu gani cha kumwambia mtazamaji wa Swahili Gospel TV alafu tuweze kuhitimisha?
Amen. Afanye mazoezi.
Oye! Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, mimi naitwa Helen Chionda na huyo ni Pastor Rose Shaboka, mama ambaye yuko moto, yuko fire. Anakuambiaje? Fanya mazoezi alafu mambo mengine yanakuwa fresh. Asante sana. Mama.
Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview, na leo moja kwa moja siku ya leo tumeweza kufika maeneo ya Kibo Beach.
Kibo Beach.
Yes, kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, jogging na hali kadhalika. Hapa niko na mwalimu ambaye atajitambulisha jina lake, lakini mimi naitwa Helen Chionda. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Gilbert Nyagawa, natoka Wizara ya Mambo ya Ndani.
Ndio. Ehe.
Ni mwalimu wa mazoezi ya viungo, tumbo na mazoezi ya fitness kwa ujumla. Pia ni physiotherapy.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Mwalimu, kwa siku ya leo naona tumejumuika na watu wa madhabahu ya moto kwa Pastor Rose Shaboka pamoja na Nick Shaboka.
Shaboka.
Labda tuambie kwa mara ya kwanza ulikutana vipi na huyu mtumishi na unajisikiaje kufanya kazi naye?
Kwa kweli mimi ni mara yangu ya kwanza ilikuwa Jumapili iliyoisha kuja kanisani. Lakini najisikia faraja kufanya kazi naye. Namshukuru sana kwa kweli, niliingia ofisini kwake niliongea naye Pastor Shaboka.
Ndio.
Najisikia faraja kwa kweli na kunipa nafasi ya kuja kutrain mazoezi ya mwili.
Okay.
Yes.
Labda tuambie faida kubwa haswa ya mtu kufanya mazoezi, yule ambaye anatazama sasa hivi Swahili Gospel TV, ili atakaposikia habari ya jogging, habari ya kufanya mazoezi, ili aweze kufanya naye baada ya kujua faida.
Faida ya mazoezi ni kuweka mwili timamu, kuweka mbali na magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yanatibika ukiwa unafanya mazoezi.
Okay.
Kwa mfano kama kisukari, ukiwa unafanya mazoezi kukipata ni shida, BP, stroke. Kwa hiyo ni magonjwa mengi. Pia vile vile unakuwa una mwili wenye afya, mwili mchangamfu. Yes.
Mwalimu, hebu tuambie, watu wengi sasa hivi wamekuwa na vitambi, wanawake, wanaume. Hii haswa inasababishwa na nini na nini kifanyike basi ili kuweza kumaintain afya zetu?
Okay, watu wengi kwa sasa wamekuwa na vitambi kutokana na ulaji mbovu na lifestyle, vyakula, watu wanakula vyakula vingi visivyostahili, wanakula vingi vya mafuta, yani kwa kifupi artificial food. Ili sasa nini kifanyike mtu awe fiti?
Ndio.
Anatakiwa awe na heshima kwenye chakula, apunguze vyakula vya mafuta, apunguze muda wa kula usiku sana.
Okay.
Muda mzuri wa kula usiku ni kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni.
Jioni sasa hivi. Okay.
Yes, na tupunguze matumizi ya nyama nyekundu kwa wingi.
Aha.
Tule nyama nyeupe.
Sawa.
Yes.
Sawa, mwalimu, labda kwa kumalizia tu tuambie, kwa matumizi labda ya vinywaji navyo vimekuwa vimeshika hatamu sana. Ukinywa kinywaji hiki unaambiwa usinywe, usitumie hiki, usitumie. Mambo yamekuwa mengi, lakini lifestyle yetu inakuwa kama inatulazimisha tutumie kulingana na hali ya uchumi. Sasa hapo tunafanyaje sijui?
Yaani hapo sasa ni kujipanga kuepukana na hivyo vinywaji. Kwa mfano tunashauriwa tule sukari asilia, sio sukari ya kutengeneza. Yaani tule sukari kwenye matunda, labda kwenye ndizi, kwenye mua, kwenye embe, lakini hizi sukari za kutengeneza tunazokuta kwenye vinywaji vya makopo sio salama zaidi.
Ndio. Okay.
Yes.
Sawa, kwa kumalizia una kitu gani cha kumwambia yule ambaye anatazama sasa hivi alafu tuweze kumaliza?
Mimi namwambia kwa kweli mazoezi ni afya. Ukifanya mazoezi huwezi ukaugua, mwili wako hauwezi ukawa wiki, mwili utakuwa strong. Kama mimi na miaka mingi sana sijaugua kwa ajili ya mazoezi. Nafanya mazoezi kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa mno namwambia mtazamaji, mazoezi afanye sehemu ya maisha yake. At least mara 3 kwa wiki.
Okay.
Lakini asikae tu hivi bila mazoezi, mwili utakuwa wiki.
Basi sawa, mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Tulikuwa na mwalimu hapa ametupa dondoo ambazo tukizizingatia basi tutakuwa tuko fit. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.